Tumejenga Technical Training College mpaka za hapa Nairobi. Ni kweli? Lakini pia nyinyi mnajua ya kwamba mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8, sijui kama mko na habari, tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Zimmerman, mko na habari? Mko na habari? Ndio nimefika hapa niwaulize watu wa Zimmerman, watu wa Roysambu, watu wa Nairobi, nyinyi mumejipanga, mnangojea kupangwa? Eh? Mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Eh? Unajua kuna wangwana eti wanataka kutupanga na candidate wao, ati watuletee kibaraka wao mwenye atachunga maslahi yao, ati watuletee sisi, ati wanataka kutupanga, ati wabadilishe katiba, watengeneze rais mfalme, ati alafu watafute pesa kidogo wapange hawa vijana na handouts. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Zimmerman, nyinyi kweli ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu ati wanataka kutupanga na ukabila, ati wanataka kutupanga na vitisho, ati wanataka kutupanga kwa kutuuzia uoga. Ati watu wa Zimmerman mnawaambiaje? Ati mumewaambiaje? Unajua ni watu wa kiburi na madharau mingi, wanajifanya hawasikii. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambia hatupangwingwi? Nafikiri wamesikia sasa, watawacha. Nyinyi mnanielewa watu wa Zimmerman? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwaambia hivi. Tunamaambia wale wanafikiria ya kwamba wanaweza kutupanga ati na candidate wao, ati kibaraka wao wa kulinda maslahi yao, ati akuja abadilishe katiba, aongeze mamlaka na vyeo ya viongozi. Tunawaambia hawa watu wa Zimmerman, Roysambu na Nairobi na Kenya hawataki mambo ya katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi. Hawa wanataka kwanza tupange uchumi. Ni kweli ama si kweli? Na hawa vijana hawa sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na biashara. So tunamwambia Bwana Kitendawili, wewe ni mzee, please usifanye tukukosee heshima. Hawa vijana hawa ni sio watu wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na biashara. Ama mnasemaje watu wa Zimmerman? Nyinyi vijana ni wa kupangwa na handouts? Eh? So nataka nimwambie mzee wetu Bwana Kitendawili, please heshimu vijana wa Kenya. Huwezi kuwapanga hawa na handouts. Hawa vijana wa Kenya wamesoma, wengine wako na diploma, wengine wako na degree, wengine wako na certificate. Hawa sio wa kupangwa na handouts, my friend. Hawa ni wa kupangwa na ajira na mambo ya biashara, waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga Kenya. Neguo kana tiguo? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Ndio mimi nasimama hapa. Nataka munisikize vizuri watu wa Zimmerman. Si sisi tuliwaambia tutajenga reli? Si tumejenga? Si tulisema tutajenga mabarabara? Si tumejenga 10,000 kilometers? Si tulisema tutaunganisha stima? Si tumeunganisha watu milioni 8.5? Mimi nataka niwaambie hivi, vile tuliwaambia ndani ya Big Four mwaka huu, kwa sababu rais anaenda kustaafu mwaka huu, tutaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Nataka nirudie, nataka nirudie, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mnanielewa? Jambo la pili, Tunasema wera ni wera. Tunasema wera ni wera. Asante sana boss. Naona uko na kiatu hapo, unaona hustler. Hapa tu kiatu. Haya, utaniletea kiatu hiyo. Sawa sawa. Mimi naona huyo jamaa anaona kiatu yangu imebit. Amesema aniokolee. Anasema aniokolee kiatu. Sawa boss. Kweli hii yangu kweli ilikuwa imebit kiasi. Hii nitajipanga na hii. Na iko mbele. Sawa sawa. Haya, nipatie hiyo nyingine. Umeandika namba yako ya simu hapa? Basi nitakufutia waya. Tunaelewana? Ya watu wazima man. Nimesema tunasema wera ni nini? Wera ni wera. Ndio mimi nasema sisi tunasema mwaka huu kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba biashara ya kila mtu, 80% ya biashara yote inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini hawa, small, medium and micro, small and medium enterprise. Na hawa wafanyabiashara wa chini hawana usaidizi kwa sababu hawawezi kukopa pesa kwa bank, hawana security, hawana track record huko kwa bank, hawajulikani. Ndio tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini hawa, these small people here. Ninyi mnanielewa? Na hiyo pesa ninasema hivi kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi hawa, kwa sababu hawawezi kukopa pesa kwa bank, wanakopa pesa kwa mashylock. Na mashylock na Fuliza imeweka hawa watu wengi wamewekwa kwa CRB, hawa watu maelfu. Na ndio mimi nasema kuokoa hawa wafanyabiashara wa chini ili waweze kupata pesa ya kuinua biashara yao, tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali katika hazina ya micro, small and medium enterprise, na hiyo pesa tutailete mpaka kwa wodi yako. Wewe mama mboga hapa ujue utakutana na pesa ya biashara yako kwa wodi yako. Wewe mtu ya bodaboda utakutana na pesa ya kuinua biashara yako kwa wodi yako. Nyinyi mnanielewa? Watu wazima man, tunaelewana? Watu wa hapa tunaelewana? Mimi nawaambia hivi, unajua mimi nimeshalaumiwa tayari. Ninasemekana ati nimefanya harambee nyingi ya bodaboda, na ni kweli. Ati nimefanya harambee nyingi ya mama mboga na wakina mama, na ni kweli. Hata juzi nilisikia bwana Kitendawili ati analalamika ati huyu William Ruto anatoa wapi pesa milioni 2 amepatia mama mboga, ati anatoa wapi milioni 2 ati amesaidia bodaboda. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kulalamika 2 million, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Yes. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wazima man? Na sio ya kwamba ati bwana Kitendawili ni mtu masikini. Si kampuni yake ndio inauza hii pombe yote hii, hawa inamaliza watoto wetu, si inatoka kwa kampuni yake? Si yeye anauzia sisi gas cylinders? Si yeye anatuuzia petroli? Alafu pesa yake anaenda kujenga Dubai, sijui ameenda kujenga London, sijui ameenda kuenda wapi, alafu anakuja kulalamika juu ya 2 million hapa, na yeye yako na pesa mabilioni. Wacheni utapeli nani, wacheni. Kenya si yenu peke yenu. Hii Kenya ni ya Wakenya wote, na mwaka huu tutaondoa madharau na kiburi ili tuwe na usawa katika taifa letu la Kenya. Kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya. Neguo kana tiguo? Neguo. Ndio mimi nasimama hapa pia niwaambie vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hatujaletewa rege.
Tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tusaidie wakulima wapate mapato zaidi, na tuhakikishe ya kwamba chakula inafika sokoni kwa bei nafuu, ndio kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Na nambari 4, mimi nawaambia hivi watu wa Zimmerman, namba 4, namba ngapi? Namba 4, mimi nataka niwapatie sababu ndio muamke mapema muende mupige kura. Namba 4, mimi nawaambia vile tuliwaahidi ndani ya Big Four, mwaka huu kabla ya mwisho wa mwaka, kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwisho wa mwaka gani? Mwaka huu, kila mmoja wetu hapa atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Nyinyi mnanielewa watu wa Zimmerman? Na kila mtu atalipa kulingana na mapato yake, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio tuhakikishe kila mmoja wetu ataenda hospitalini, atatibiwa na ataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Zimmerman, tunaelewana? Tuihamwe? Tutatembea pamoja. Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza nyinyi tutembee pamoja. Tuunde serikali ya mwaka huu pamoja na nyinyi. Mko tayari? Huyo jamaa nitamshughulikia, wacha relax. We relax nani? Nitakushughulikia saa hizi. Sawa? Tumekubaliana? Watu wa Zimmerman tutatembea pamoja. Mnasema tuunde serikali mwaka huu pamoja? Hebu nione wala wanasema tutaunda serikali pamoja. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Mimi nauliza nyinyi watu wa Zimmerman. Sawa sawa? Mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na Bwana Kitendawili mwaka huu? Si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii mashindano mimi nashindana na Kitendawili ni mashindano ya kazi ama ya urembo? Ya urembo ama ya kazi? Mimi nauliza nyinyi, si Bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize, mimi nikiwa deputy president ya Uhuru, si namna hiyo? Si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Si tumejenga TTI 170? Kazi ya Bwana Kitendawili iko wapi? Wapi kazi ya Kitendawili? Kuna kazi yote Kitendawili amefanya? Kuna barabara yote amejenga? Kuna mambo yote amepanga? Nyinyi kwa sababu mmesema hii mashindano si ya urembo, ni ya kazi, na nyinyi ndio mtatuajiri. Mtaajiri mtu wako na track record ya kazi ama mtaajiri mtu ya porojo ya Kitendawili? Nani mtapatia kazi? Mtapatia kazi Kitendawili ama mtapatia kazi Hasla? Kazi ipatiwe nani? Kazi ipatiwe nani? Kazi ipatiwe nani? Wale wanasema kazi ipatiwe Hasla, nione kazi ipatiwe Hasla. Na mimi nauliza nyinyi watu wa Kanairo, si Kanairo ni mtaa wa mahasla? Si Kanairo ni mtaa wa mahasla? Jameni, mkimpatia kazi hasla, si mtatupatia watu ambao wanajua mambo ya bottom up? Mtatupatia governor wa bottom up? Mtatupatia senator wa bottom up? Mtatupatia wabunge wa bottom up? Hebu nione wala wanasema ngoma ni ya bottom up, bottom up, bottom up. Basi asanteni sana. Tuko na viongozi hapa wenzangu. Wacha nimpatie kwanza Mama Margaret Wanjiru ambaye anatafuta kiti ya gavana ya Nairobi.
Bwana Yesu asifiwe. Zimmerman. Sema the glory is here. Wacha shetani asikie wivu, mwambie the glory is here. Sasa mimi na mambo matatu peke yake. Kiongozi wetu amenena yote.
Amesema vile ambavyo tutafanya kazi. Chama ni UDA, alama ni wheelbarrow. Na hiyo wheelbarrow wanadharau itabeba mpaka ibebe machungwa. Wangapi wanajua wheelbarrow inabeba machungwa? Itabeba mpaka ifagie machungwa zote, si ndio? Jambo la pili, hatuna sisi tashwishi hata kidogo. Rais mtarajiwa ni William Ruto. Hatuna competition, hatuna hata kuanguka anguka. Niendigwagowaga. Gavana mtarajiwa Nairobi ni Bishop Margaret Wanjiru. Tumesikizana? Tumesikizana? Wapendwa, niseme hivi, katika uongozi wetu wa UDA hatutabomolea watu manyumba na hatutabomolea watu biashara zao. Sisi sio waharibifu, sisi ni wa kujenga na kuinua. Tunaanza bottom, tunaenda up, hatuwezi tukabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wetu wapate ajira, wamama waingie sokoni na kazi ifanyike. Wangapi wanasema Ruto for president? Tumekubaliana. Wangapi wanasema Mama Maggie Wanjiru for governor? Tumekubaliana. Nawapenda, ninaomba UDA kuanzia president mpaka MCA ndio kazi ifanyike. Roho safi, Mungu awabariki. Amen. Haya, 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 panda hapa.
Niko na vijana hapo wanaitwa Musili. Bwana Musili, chukua microphone usalimiane dakika moja, 1 minute.
Haya, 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 nataka munipatie salamu ya hasla. Kama uko na kura ya William Ruto nionyeshe kwa mkono. Mimi naitwa Musili na chama ya UDA inakubali kila kabila. Ama namna gani? Na mimi nasema nikiwa na Margaret Wanjiru, hii county tutafanya kazi. Na chama ya UDA ndio inatambua kila mwenye nchi. Ukiwa wewe ni mfanyikazi wa mama mboga unatambulikana. Kwa hivyo mshikilie chama, msimame na William Ruto, msimame na Margaret Wanjiru ili Kenya iende mbele. Nionyeshe kura ya William Ruto. Thank you very much.
Haya, niko na MCA wetu wa hapa Bwana Bono awasalimie.
Asanti, asanti, asanti. Asanti. Your Excellency Deputy President, nimefurahi sana nikiwa the sitting MCA and the only sitting MCA Roysambu ameamua kutembea na wewe kwenye hii safari, na ninakuhakikishia kwamba Roysambu yote ni UDA, Roysambu yote iko kwa Hasara, Zimmerman yote tuko nyuma yako, na Mungu awabariki.
Afrika.
Haya, majina yangu naitwa Kamanda Mwafrika. Your Excellency the Deputy President na wageni ambao wametutembelea hapa siku ya leo, nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha hapa Zimmerman. Na leo katika wodi zote za Roysambu, Zimmerman ndio imekuwa wodi ya kwanza MCA wake kukuja kwa chama ya UDA. Na wale wengine wanakaa kwa senyenge, tunawaambia wateremuke wakuje waingie kwa chama ya UDA. Your Excellency, Zimmerman yote na hawa mahasura wanangoja kuunda serikali pamoja na wewe. Asanteni sana watu wa Zimmerman, thank you very much.
Haya, tuko na mwana hapo anaitwa
Haya, tuko pamoja. Hebu tusalimiana hivyo. Mahasura naona wako rada kabisa. Mimi naitwa Michael Goge Karaja Mafaka na mimi ni mbunge mtarajiwa. Na mimi yale nataka kuambia Deputy President, tutaunda serikali ijayo na tutaunda na mahasura.
Na mimi nataka nikichaguliwa Roysambu nitakuwa mama ya wale ambao hawana kazi pande hii. Nita make sure nitawasimamia vilivyo. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuta make sure vijana wamepata kazi. Tuta make sure maendeleo imepatikana na bottom up iko sawa sawa. Tuko pamoja? Hebu tufanyane hivyo ndio tuko pamoja. Thank you very much. God bless you. Tuko pamoja. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor James Wanjohi Njoroge, na ninataka kusema hivi, sisi tumeona rais wetu wa tano, tumefanywa madharau sana, tumefungiwa airport, tumepigwa na mawe, tumeambiwa ati tukishinda hatutapatiwa ushindi. No tutigoraga guoya. Tunataka kutangaza hivi, kuna Mungu wa UDA na Mheshimiwa Rais wa mama wamenituma na single mothers wote wa Roysambu wakaniambia waliona vile fanya pale Kiambaa, mtoto ya single mother Maga inua MP, wakasema watasimama na wewe na Wanjohi tuunde serikali ya UDA hapa. Kitu ya mwisho, tunataka kusema hivi na kutangaza, we are sending a declaration to the nation of Kenya that Roysambu wa mama na youth ni UDA zone. God bless you. Nĩndĩmwendete. Hey, njamba ĩno kura.
Haya, niko na muungwana anaitwa Wagichomo. Wagichomo.
Mimi naitwa Kamau Wagichomo na nawania kiti ya mbunge hapa Roysambu, na mimi ndio coordinator wa UDA, na tunasema Roysambu ni Hustler Nation. Tukiwa na rais wetu na mbunge wa Gichomo, Roysambu inaenda mbele.
UDA, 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 UDA. Kwa majina naitwa Anthony Vita Kariuki na nashukuru sana kwa sababu Chief Hustler mwenyewe yuko hapa. Mmeona Chief Hustler? Hata mimi nawaomba, mimi pia ni Chief Hustler. Na wakati nimekuja hapa, nakuja kwa unyenyekevu na ndawatembelea niwaombe kura, nasimama kiti ya MP Roysambu constituency. Mbarikiwe sana.
Haya, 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 Simba wa Roysambu ndio huyo.